Rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu na chaneli yetu pendwa kabisa Al-Hidaya. Hapa tuko katika mji wa Hedaru, wilaya hii ya Same katika mkoa huu wa Kilimanjaro, na katika bahati kubwa ambazo leo tumezipata ni kukutana na baadhi ya maustadhi ambao kwamba wanafanya kazi kubwa katika mji huu wa Hedaru, na hapa tunaye Ustadh Nuruddin Ibn Isa. Bwana, ungetoa salamu kwanza watazamaji wa kuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini vile vile tunaye Ustadh Isa Ibn Sadiq,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
lakini vile vile tunaye Ustadh Muhsin Ibn Ayub.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini vile vile tunaye Qari al-Qur'ani hapa Ustadh Zaharani Ibn Ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Lakini tunaye kule Ustadh Sufiani ambaye yeye kwa kikao hiki ndiye amependeza zaidi kwa sababu ana kilemba kama alichokuwa akivaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ustadh Sufiani, popote ulipo toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Lakini ndugu zangu, kila msafara una mwenye kuwezesha, una sababu. Sababu ya msafara wetu ni mzee wetu Yasini ambaye kwamba mnamuona hapa. Mkiona mtu ambaye ni tofauti na watu wote tuliokuwepo, jua ndio mwenye jambo. Mzee Yasini, tafadhali toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Lakini vile vile tunaye Ustadhi Mbwana Bashir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Haya, katika msafara wetu tuliokuja hapa kutoka mkoani Tanga, sasa wilayani Handeni, tunaye pale Sheikh Hussein bin Musa. Bwana fanya tafadhali, washukuru watoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Katika msafara wetu tunaye amiri wa msafara Sheikh Abubakar bin Mwejuma. Bwana fanya tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Lakini vile vile tunaye kaka yetu hapa Sheikh Hamza Hassan, fanya tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kubwa sasa la mkutano huu hapa ni kwamba tunataka tubadilishane mawazo, tuone namna gani wenzetu wanavyofanikiwa katika jambo la kuendeleza Uislamu katika mambo ya taalimi, ya ufundishaji na mambo mbalimbali ya dawa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Kwanza nianze na Ustadh Nuruddin Ibn Isa. Ustadh Nuruddin, bila shaka wewe ni mwalimu, unafikiria hapa mna changamoto gani katika masala ya ufundishaji na uenezaji wa dini kwa ujumla?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Ustadhi, changamoto katika mji wetu ni nyingi sana,
Naam,
lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi sana hawajatambua au hawajafahamu umuhimu wa elimu tena hii ya dini.
naam, naam. Mashaallah, Allah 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 Allah.
Hilo ndio sababu kubwa sana.
Naam,
Yaani wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ikra, sasa unaona bwana Mungu hakubainisha kitu gani kisomwe.
naam, naam,
Wengine wao wanakimbilia sana katika mambo ya shule, lakini huwa tunawaambia bwana, sawa bwana, pamoja na hivyo inakuwaje mtu anaanza darasa la kwanza mpaka anafika chuo mtihani?
naam, Mashallah, Allah Allah,
Kwa hiyo sababu kubwa sana ni watu hawajafahamu Uislamu, na mashehe wakirudi saa 10 ilikuwa walazimishwi wahimizwe waende madrasa, lakini muda huo wakirudi wanaambiwa waende wapi?
Islam. Mashallah,
Wengine wanabaki wamekaa wasubiri watoto, hakuna.
Allah,
Ukisema wasubirie Jumamosi nao labda kidogo utawapata Jumamosi nao, wengine wanapewa kazi, wengine kadhalika wanaenda wapi?
Naam,
Kwa hiyo sasa katika changamoto ni nyingi, lakini kubwa ni hiyo.
Naam. Twende kwa Ustadhi Isa Ibn Sadiq. Ustadhi Isa Ibn Sadiq, wewe unafikiria Hapa tunakwama kwa sababu gani mpaka kiasi kwamba hatufanikiwi katika kufikia lengo la kueneza huu Uislamu kwa haraka?
Hapa hatufanikiwi kufikia lengo kwa sababu watu wengi hawakusoma dini, watu wazima hawakusoma dini, na wengi sana sana ni walikuwa ni Wakristo wakafanya kusilimishwa na kufundishwa dini hawataki, wameshikwa na ubize wa kuitafuta dunia, na utakuta hata watoto wao, utakuta mtoto mmoja analipiwa tuition 15,000, lakini mtoto anayesoma madrasa analipiwa shilingi 3,000, na akiambiwa kwamba atoe hiyo 3,000 inakuwa vigumu, lakini tuition ambayo ni masomo haya ya kisekula ya kidunia, basi anatoa 15,000 ya tuition.
Naam. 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 Mashaallah. Naam. Tayeb. Mashaallah. Naam.
Sasa lakini yote hiyo ni kwa sababu ya kutosoma, hawajaijua dini. Dini ni nini, hawajaijua vizuri.
Mashaallah. Naam, twende kwa Ustadh Muhsin ibn Ayub. Ustadh Muhsin ibn Ayub, wewe unafikiria